Still staying with matters politics, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and Maendeleo Chap Chap Party boss Alfred Mutua have traded accusations over alleged electoral malpractices in the forthcoming Machakos senatorial by-elections. Addressing journalists after holding a meeting with local church leaders at Manzoni Lodge, Kalonzo accused a senior IEBC official for allegedly plotting to rig the poll in favor of Chap Chap party candidate. But in a swift rejoinder, Dr. Mutua dismissed Kalonzo's allegations, terming them untrue, made by people who have sensed danger.
Hakuna ambaye hajui kwamba Wavinya alikuwa ameshinda Mutua, na kwa sababu ya rigging yakafanya ile 54% ile percentage, wizi wa ajabu. Kwa hivyo kama kuna county official ambaye amesajiliwa kama either clerk katika polling station ama returning officer anything, tunataka majina yatolewe mara moja, na yule officer anasimamia asikubali kutumiwa na Mutua. Inasemekana ameonekana kwa ofisi ya Mutua, alright? Na watu wa Machakos hawatakubali because Kavindu is already at 80%.
Kuna watu wameanza kujawa na maji kwa tumbo kwa sababu siasa yao ni siasa ya mdomo, si ya vitendo, na wameona ya kwamba chama cha Maendeleo Chapchap ndicho chama ambacho wananchi wanajua ni chama cha maendeleo. Wakifanya siasa za juu, sisi tunafanya siasa za chini, na wameanza kuona watashindwa. Sasa kwa sababu wanaona watashindwa, wanaanza kusema ati kuna rigging inakuja ya IEBC. Uoga huo umeingia, hakuna kitu kama hicho. Wanasema ati sijui nini, sijui nani alikuja wapi. Uongo kabisa, porojo, fitina, siasa ya uoga.
The Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, is investigating 5 counties accused of embezzling funds last year meant to combat COVID-19. The commission believes millions of shillings that said the counties either stolen, misappropriated,